Kama Roho Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi. Nitaimba, nitaimba, nitaimba kama Daudi. Nitaimba, nitaimba, nitaimba kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Yes, amen.
Namshukuru Mungu leo kwa mkono kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wasionitambua kwa majina naitwa Kaskila, mkazi wa kijiji cha F14. Nakuja kusema neno fupi, wazo la siku za mwisho. Karibu msomaji kusoma Timotheo wa pili 3:1-7.
Timotheo wa pili 3:1 hadi 7.
3:1-7.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. 2. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. 3. Wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. 5. Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. 7 na mwisho, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikiria ujuzi wa kweli. Amen.
Maana watu watakuwa ni kujipenda wenyewe. Ushaona mtu anajipenda, mtu anamiliki magari, manyumba, anamdharau yule ambaye hana kitu. Na zote ni dalili za siku za mwisho. Maana watu watakuwa ni kujipenda wenyewe, wenyewe kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Unakuta mtu leo ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini anasema anaenda kutafuta maisha. Na siku zote hapo zilikuwepo za kwenda kutafuta maisha, lakini leo ndo anaona aende kutafuta maisha. Na tukisema tushuke hapo Kariakoo, kuna Wakristo wengi wanajaa hapo.
Amen.
Waliona leo acha washinde na leo, na wanajua leo ni siku ya Mungu, leo ni siku ya kuja hata kumshukuru Mungu wako, lakini hao hawajui hivyo. Na wote ndio wanathamini fedha kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiotii wazazi wao. Kuna watoto wengi wasiotii wazazi wao, na utakuta wengine wako hapa hivi, akituma kidogo anakataa, akituma kidogo anakataa, kukula wa kwanza. Na tukiangalia vizuri tushakuwa kwenye dalili za siku za mwisho, maana watu wanatenda mambo yasiyoeleweka. Unakuta Wakristo wengi wako mpirani huko, wanawake wanavalia pantalo hizi ndani za wanaume. Sasa hivi dunia ipo kasi sana, maana Wakristo walio wengi wanaume Anasuka nywele. Unakuta Mkristo anasuka nywele, Mkristo anatoboa sikio na pua. Na yote ni dalili za siku za mwisho. Watu wanathamini fedha kuliko maisha ya Mungu. Hivi tukiuliza kwanza swali, hivi mtu alizaliwa na nini? Mtu atukagi na kitu tumboni, na vyote anakuja kuvikuta humu hivi. Hasa akipata hivyo vitu, akipata mahela, akipata manyumba, anajikuta anadharau yule ambaye hana kitu. Ajui kama vyote ni vitu vya kupita, na akifa hata ziko ni hivyo vyote. Na siku hizi watu wanatenda maovu sana. Unakuta watu wanagombania kitu kadogo, Wakristo kwa Wakristo wanagombana wao kwa wao, Wakristo kwa Wakristo wanagombania mwanamke.
Amen.
Kwenye madhehebu wakibariki ndoa za jinsia moja. Na sasa sisi tufanye mfano wa kuiga.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Unajua mmemsikia mchungaji wetu aliyetoka USA. Ni muda wa kumsikia mchungaji wetu wa pili sasa aliyetoka Canada. Mshale. Ametoka wapi? Anatoka wapi? Mwa mko na wivu, simseme basi. Shida yenu nini? Anatoka wapi? Kuna mtu sijamsikia. Anatoka Mhubiri wetu jamani anatoka, yaani kufanya ukimwangalia, ukiangalia kasuti, kasuti, hizi kako kumwili. Mpigeni makofi kwanza.
Amena. Amena.
Kwa ajili ya suti mpige makofi.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kama jinsi mhubiri alivyosema kuhusu siku za mwisho, zitakuwa ni siku za hatari. Hivyo watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kuthamini maisha yao kuliko, wenye kuheshimu muda wao kuliko muda wa Mungu. Unakuta mtu ana kiu ya kufika Ulaya, lakini ana kiu ya kufika mbinguni.
Mbinguni.
Lakini wana muda wa kutafuta hela, lakini hawana muda wa kutafuta ufalme wa Mungu.
Amen.
Jamani, tumuombe Mungu atupe kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Jamani tuwe makini kwa wale wa kushika makumbukumbu nini, mshaona. Wa kwanza tunaita Shukuru apite mbele kwa kutusomea poeme yetu. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ya Shukrani ya Mungu, mkaaji wa kijiji cha NA 124. Nakuja kusoma amri 10 za Mungu. Ya kwanza inasema, mimi ndiye Bwana Mungu wako. Ya pili inasema, usijifanyie sanamu la kuchongwa. Ya tatu inasema, uikumbuke, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne inasema, uikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Ya tano inasema, heshimu baba yako na mama yako. Ya sita inasema, usiue. Ya saba inasema, usizini. Ya nane inasema, usiibe. Ya tisa inasema, usimtamani jirani yako. Ya 10 inasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Chapia Yesu makofi.
Chame tumchapie Yesu makofi.
Hey.
Tunakaribisha wa pili aje kutusomea poeme hapa. Anaitwa Monga bya Mungu.
Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Yes, amen.
Kama tuko pamoja tupepe namna hii.
Aha.
Anastahili sifa.
Kwa majina naitwa Mwanga ya Mungu, natokea kijiji cha NA 1/24. Nataka kusoma kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 3:1 inasema, kwa kila jambo na majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Yes, amen.
Jamani, hivi najua mama yake au mtoto kasikia firi kuna mtoto wake siko nafanya fanya, ushaona?
Uhakika.
Tunakaribisha mtu mwingine hapa hivi anaitwa Mopao. Mshasikia? Mshapigia kwa jina Mopao.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mopao, niko kijiji cha KN Witi Disi. Nakia kusoma kitabu cha Mathayo 5:43-44. Inasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako, chukia adui yako. 44 nasema, lakini mimi nawaambieni, mpende jirani yako, ombeeni wanaowauzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni muda mzuri wa kumsikiliza mwingine msomaji wetu. Mnajua anatoka wapi? Yaani ukimwangalia tu, ukimwangalia anatoka wapi?
Sweden, Sweden.
Amje? Anatoka Sweden.
Yes.
Yaani mkimwangalia tu mnasema huyu yani Benevene anatoka
Penyewe.
Tunakaribisha Faraja kwa kuja kusoma poema yetu.
Yes.
Chapia hata makofi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Faraja, mkazi kijiji cha KN na F18. Nakuja kusoma kitabu cha Zaburi 21:13 inasema, Ee Bwana utukuzwe kwa nguvu zako, nasi tutaimba na kuhimidi kwa uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Dogo hivi mama yako yuko kule nje, ushaona? Yaani umwambie hivi kwa jinsi ulisoma akuandilie, ushaona?
Kuku.
Kuku, yaani ukitoka hapa, hapana kuku, nyama ya kuku, hapakulagi kuku.
Amen.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni muda wa kumsikiliza mwingine wetu alitoka jina la Baraka. Baraka.
Obama.
Baraka. Uko unasikia jina?
Obama. Rais wa Marekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Baraka, tokea kijiji cha Jean classe 7 plot 5. Na kia kusoma kitabu cha Mathayo 6:1 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe nao, maana mkifanya kama wao hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. 4 nasema, sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aliye juu mbinguni atakujaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda wa kumsikiliza mwingine wetu anatoka jina la Simoni.
Simoni Petro. Chapa hata makofi kidogo, chapa hata makofi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Simo, nikako kijiji cha KN 8/10. Na kia kusoma kitabu cha Luka 6:20 inasema, akainua macho yake na akatazama wanafunzi wake na akawaambia, heri nyinyi maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen.
Tunamkaribisha Patricia akuje kutusomea poem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Patricia Celeste, naishi kijiji cha SD 3/14. Nakuja kusoma Mathayo 1:18. Inasema kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu Tena.
Amen.
Tunakaribisha mtoto wa mwisho anaitwa kwa jina la Daniel.
Yes.
Jamani mwangalie kwanza. Anatoka wapi?
USA.
Anatoka wapi? Anatoka wapi?
USA.
Jamani tuache wivu, tuache wivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Daniele, nakaa kijiji cha G1 75. Nakuja kusoma kitabu cha Methali 27. Inasema, mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Yohana 3:3 inasema, Yesu akawaambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Chapa makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpenda Bwana fanya hivyo. Sherehe tunayo.
Hiyo baba.
Sherehe tunayo.
Tunayo.
Jamani mmesikia Yohana 3:3, usipobatiziwa huwezi kuona ufalme wa Mungu. Niendeleeni kuenjoy enjoy. Yaani usipobatiziwa hata ufanye hivi ni kazi bure.
Sherehe tunayo na tunatamba nayo.
Imba.
Sherehe tunayo na tunatamba nayo. La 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 la.
Happy, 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 happy day, happy day. Happy, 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 happy day, happy day.